الحمد لله الذي أحاط بكل شيء علما وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نعم المولى ونعم النصير. وأشهد أن حبيبنا محمدا عبده ورسوله السراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم النشور. أما بعد، فعباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، فقد فاز المتقون. اتقوا الله في السر والعلانية. هذه وصية الله تبارك وتعالى. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله غنيا حميدا. Ndugu zangu na wazee wangu watukufu, hatuna budi kila tunaposimama mahali hapa na penginepo, kabla ya kusema lolote, kutoa shukrani za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kutuweka hai na kutufanya tukawa bado tuko katika harakati za imani. Leo katika khutba biidhnillahi ta'ala nitapendelea kuzungumzia qimatul insan, qima cha mwanadamu, thamani ya mwanadamu, uzito wa mwanadamu ni nini? Qimatul insani amalu, uzito wa mwanadamu, thamani ya mwanadamu ni amali zake. Na rafiki wa mwanadamu wa hakika ni amali zake. Wanasema kulikuwa na bwana mmoja alikuwa na marafiki watatu. Rafiki wa kwanza ilikuwa akimpenda sana, hawezi siku ikaisha bila ya kumpitia, na akawa anatumia wakati wake mwingi sana katika kumhudumia na kumshughulikia. Na mara nyingine rafiki yake huyu anaweza akamfanya hata kakosana na watu kwa sababu yake, na pengine akampeleka hadi ya kuwa mara nyingine anaweza kupitwa na faradhi au na mambo alolazimishwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kumwendea mbio rafiki huyu na kumhudumia rafiki huyu. Kisha bwana huyo ana rafiki wa pili vile vile anampenda sana, lakini sio kama huyu rafiki wa kwanza, kidogo daraja yake imeshuka. Anampenda lakini sio kama huyo wa kwanza. Kisha na rafiki wake watatu, huyu ni rafiki ambaye akipata fursa anampitia, akiona leo nina haja ya kumhudumia anamhudumia, lakini siye aliyemweka katika moyo wake kama hawa marafiki zake wawili. Sasa yule bwana ikafika siku akapata kesi mbaya, akawa ni mwenye kupelekwa mahakamani, na kesi ikawa mambo ni mawili, ima atanyongwa ama atafungwa milele. Sasa huyu bwana alipoiona kesi yake mbaya namna hii, ikambidi sasa atafute usaidizi katika kesi yake ile, nani atasimama naye kumtetea ili aweze kuipita na kufaulu katika kesi yake. Akili moja kwa moja akakumbuka kwamba mimi ninayempenda sana, Na ninamhangaikia sana, na leo nimefikwa na mimi hawezi kunitupa, kwani rafiki wa dhati ni yule anayekujua wakati wa dhiki. Basi haraka haraka kwenda akamkimbilia, akamwambia, rafiki yangu, una habari gani? Mwenzako mimi nimepata kesi mbaya, na kesi yangu ima huenda nikanyongwa ama nikafungwa milele. Kwa hiyo mimi nakuona kwamba wewe unazo nguvu na una uwezo wa kwenda kunitetea. Sasa unasemaje, unaniambiaje mimi? Cha ajabu, rafiki yake huyu alimjibu majawabu yakamshangaza, akamwambia, pamoja na kunihangaikia kwako kote na pamoja na kuwa wewe unachukua time zako nyingi kwangu, lakini mimi sina uwezo, licha wa kwenda kwa jaji pale kujibu maswali yako au kukutetea, hata kutoka nyumbani kwangu kukufuata mimi kule kotini siwezi kuja. Akamwambia, unaniambia nini? Akamwambia ndio hivyo. Wewe mimi ambaye nilikuwa nakuona ndio kila kitu, leo umeniacha mkono hivi. Akamwambia ndio hivyo. Basi alitoka pale akawa anasikia kisunzi kwamba pale mahali alipokuwa akitarajia kwamba ndipo ambapo ataokolewa, ikawa sivyo. Akamkimbilia rafiki wake wa pili ambaye ilikuwa hana hofu naye sana hivyo, lakini anaona labda huenda akanisaidia. Akaenda akamweleza habari yake hii rafiki wake wa pili, akamwambia, mimi nitakaloweza nitafuatana na wewe mpaka pale kotini, lakini masala ya kuingia ndani kule na kupambana na jaji na mambo mengine mimi siwezi, lakini msikuache, nitafuatana na wewe kwa huruma na imani mpaka kwenye mlango wa koti. Akamwambia, basi afadhali wewe kuliko ule wangu wa kwanza. Kisha akakumbuka ule mwingine wa tatu, lakini akaona huyu, ikiwa hawa wawili hawakunifanyia vile nitakavyo, huyu watatu kweli ataweza mimi kunisaidia? Lakini wacha nipite tu nimpashe habari, isije akasikia mwenzake nimenyongwa au nimefanya la kufanya, akanilaumu hata kuja kuniambia wakuja. Akampitia akamweleza habari ya kesi yake. Rafiki wake watatu akamwambia, niko na wewe, nitakufa na wewe, na popote utakapoingia nitaingia na wewe, na kule kotini hata wewe hutopata tabu ya kujibu yale maswali, maswali yote nitayajibu mimi. Akamwangalia mara mbili mbili, akamwambia, wanaambia kweli ama wanichezea? Akamwambia hivyo ndivyo ndivyo kwako. Rafiki hawa ndugu zangu, huyo wa kwanza ni mali yako na kile ulicho nacho. Siku utakapoondoka katika dunia hii, labda huwa umezitumia katika namna anavyopenda ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini endapo kwamba umekaa ukaona labda zitakusaidia kwa lolote, hamna hata kutoka pale zilipo kukufuata kule kaburini, hazina, zitabaki pale pale. Na rafiki huyu wa pili ni jamaa zako na marafiki zako. Hawa uwezo wako watakushindikiza mpaka pale katika kaburi, lakini hakuna hata mmoja atasema huyu alikuwa rafiki yangu sana, hebu nitengeni mahali na mimi niingie hapo ndani, labda nimliwaze. Hawapi, hata kama ni mkeo au wanao watasema mwacheni aende peke yake. Na rafiki wako watatu ni amali zako, ndugu yangu Muislamu, hizi amali zako ambazo kwamba labda unazidharau, unaziona si za kushughulikia, yani si za kuzishughulikia sana, lakini amali yako ndiyo haitokuacha, itakwenda na wewe na itaingia na wewe popote utakapoingia katika kaburi yako. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, yatba'u almayita thalatha, maiti anafuatwa wakati wa kufa na vitu vitatu: ahluhu wa maluhu wa amaluhu, watu wake na mali yake na amali yake.
Fayarji'u ithnani, kisha Mtume anasema viwili vitarudi, wayabqa ma'ahu wahid, lakini kimoja tu ndio kitabaki naye, kitabakia naye, wa huwa amal, nayo ni ile amali yako. Ni kitu ambacho yatakikana tuone kwamba kama tuna rafiki ambaye tunatakikana tumshike kikweli kweli na tuwe na matumaini naye kweli kweli, yatakikana iwe matumaini yetu makubwa yako katika amali zetu. Hebu sikiliza hii aya nambari 46 katika Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanun, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu ssalihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Almal, mali, walbanun na watoto, zinatul hayati dunya, ni pambo la maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihat, lakini vile vitendo vizuri vitakavyobaki inda rabbika, mbele ya Mola wako, hizi ndizo bora kwa malipo, wa khairun amala, na ndiyo matumaini yako makubwa, matumaini yako makubwa yawe hapo kuliko pale kwenye mali inayotoa. Hapo ndipo mahali patakapokufaa wewe. Na huu ndio ukweli wa mambo, kwa sababu kila tunayempeleka hatumuoni kubeba kitu chochote wala jamaa yake yoyote anayemfuata. Kitu kitaingia na yeye pale kaburini ni amali yake peke yake. Ndipo Hasan al-Basri alipoonekana amekaa ametulia, watu wakamuuliza siku hiyo, tuambie ya Taqiyuddin, ma sirru zuhdak, tueleze siri ya kuipa mgongo dunia au kuupa mgongo dunia ni nini? Mbona umetulia hivi? Akawaambia, arbaatu ashya, mimi mwenzenu na mambo manne. Kwanza, alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi, ilikuwa ninajua hakika kwamba riziki yangu Mungu ananipangia, hakuna yeyote ataichukua. Basi nilipojua hilo kwamba riziki yangu niliyoandikiwa nitaipata tu, ni kuhangaika tu kutafuta asbab, lakini nitaipata na hakuna yeyote atakayechukua. Basi moyo wangu ulitulia, sikuwa na haja ya kuvamia au kuingia mahali ambapo sistahiki kutafuta riziki hizo. La pili akaambia, waalimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi faashghaltu bihi, asema na ninajua wazi kwamba amali zangu ninazozifanya hazitomsimamia mtu yoyote isipokuwa, nitasimama na mimi mwenyewe. Faashghaltu bihi, basi mimi nilikuwa very serious, nikawa nashughulika kuzitengeneza hizi amali, najua zitanisimamia, zikiwa ni nzuri zitasimama na mimi kwa vizuri, na zikiwa mbaya zitanichongea. Na jambo la tatu akawaambia, waalimtu anna Allaha muttali'un alayya faastahyaitu an yarani ala masiyati, nilikuwa na hakika na yakini kwamba Mwenyezi Mungu ananiangalia ninayoyafanya. Basi hilo, hii muraqabatullah ikanipeleka ikawa naona haya mimi kumuasi Mwenyezi Mungu anione niko mahali na muasi. Na la nne akasema, waalimtu anna almauta yantadhiruni, na ninajua siku nitakapoishi na umri nitakaopata katika dunia hii, najua kwamba kitu kilicho mbele yangu kinachonisubiri ni mauti. Anna almauta yantadhiruni, najua hakika kwamba kifo kinanisubiri, sijui wakati gani au ni lini. Basi mimi sikuzubaa nikakaa nikasema ngoja niendelee na raha zangu tu, mara kifo kinivamie, sijajiandaa. Asema faadadtu zada liliqai rabbi. Kwa hivyo mimi nikawa naishi duniani, lakini naandaa zawadi za kwenda kukutana na Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Sasa tizama maneno yake huyu mwanachuoni haya manne, miongoni mwayo mmoja akasema, alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi, ninajua kwamba amali zangu ndiye rafiki yangu, ndiye thamani yangu, na hazimsimamii mwingine yoyote Nitalisimamia mimi mwenyewe. Basi nikawa nashughulika juu ya jambo hili. Ndugu zangu, mwanadamu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mizani. Wewe unajua kwa nini imewekwa mizani? Ile mizani imewekwa kupimwa. Kupimwa nini? Sukari, mchele. Mizani itapimwa amali zako, tena itapimwa kwa namna tatu. Ulama tafsiri, kama ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir, anakwambia amali za binadamu zitapimwa kwa namna tatu. Mara nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala ataziumba kiumbe cha mwili, alafu kile kiumbe ndio kipimo katika mizani. Mfano wake ni kama msomaji Qur'ani, siku hiyo ikifika atamuona mtu barobaro mzuri wa sura, anamfuata anamuuliza, man anta, wewe ni nani? Amwambia ana alquran, mimi ni Qur'an. Katika hadithi sahihi amwambia wewe ni Qur'an? Akamwambia naam, mimi ni Qur'an. Yule ambaye alikunyima wewe usiku kulala, mara nyingine ukawa unalisoma unakesha kwa sababu ya kulisoma, na mchana nikakufanya akili imekushika, lakini wewe ukawa umemkamata unalisoma. Leo niko hapa kwa ajili niingie kwenye mizani nikutetee. Namna ya pili, amali ya mwanadamu kitachukuliwa kitabu chake kiwekwe katika mizani, na dalili na ushahidi wa haya ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na yule bwana aliyofunguliwa faili 99 maddul basar, zikiangaliwa kulluha khataya, zote makosa. Akawa sasa amekaa anasubiri tu malaika waliomkamata watie motoni. Mara anasikia anaambiwa, mja wangu, kwako kuna amana kwangu na haipotei. Amana gani? Anatolewa bitaqa, anapewa kadi maktubun fiha la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Anaambiwa chukua hiyo kadi weka hapo katika mzani wako huko. Atadharau, sema ya Rabbi, hii itafanya nini? Akaambia wewe weka. Akiweka huko basi fatatishu zile yani faili zote zitapeperushwa juu, yani itakuwa nzito, na huyu bwana afaulu kwa kuwekwa amali yake ile kama kitabu au kadi katika mizani yake. Namna ya tatu, mtu mwenyewe atachukuliwa yeye mwenyewe awekwe katika mizani apimwe. Ndio Mtume katika hadithi sahihi anasema, yuta yauma alqiyamati birajulin, yuta yauma alqiyamati birajulin samin. Siku ya Kiyama kuna mtu atakuwa mzito mnene, ataletwa, fayudha fil mizan fala yazni inda Allahi janaha ba'udha, awekwe katika mizani apimwe, unene wake wote ulionao utakuwa hamna chochote, hata uzani wa ubawa wa mbu, mbu atakuwa ni mzito kuliko yeye. Thumma qara, kisha Mtume akaisoma aya hii, fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Kuna watu wengine hatutowasimamishia uzani wowote, hawana cha kupimwa, amali hawana. Ndio maana siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotamani zile roho, akawaambia sahaba, nani ataniangushia mimi zile roho? Masahaba wote ambao na sita sita wanaangaliana. Kuna sahaba mmoja alikuwa mfupi sana na ilikuwa miguu yake membamba sana, akiitwa Abdullah bin Mas'ud. Mpaka wenye kusifu wakasema, lau mtu wa miraba minne akakaa hivi, huyo sahaba akawa yuko nyuma iwaja, basi huwezi jua hata kuna nani anakuja huku nyuma ya huyo mtu, alivyokuwa mfupi na alivyokuwa mwembamba. Akamwambia Rasulullah, mimi niko tayari, nitapanda. Akapanda mtende katika ile hali ya kuupanda hivi, ile miguu yake vile ilivyo mwembamba kama ilivyokuwa vifito ama vijiti, basi masahaba wakaangusha kicheko, wakacheka kucheka ile miguu ya Abdullah bin Mas'ud radhiallahu ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawazungukia, akawaambia, walladhi, Kwanza kawaambia, ataajabuna min diqati saqaini, nini munashangaa na kustaajabishwa na miguuni yake mnavyoiona mwembamba huyo. Walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, yani Allah jalla jalaluhu. Lahuma athqalu fi mizani min Uhud. Bwana Mtume anawaambia hii miguu yake mnamuona au fupi wake leo akawekwa katika mizani, uzani wake ni mzito sana hata kuliko Jabal Uhud. Msiwapime watu kwa labda mashepu yao na miili yao, wapimeni watu kwa amali zao wanazozifanya. Rafiki wako wa kweli na thamani yako ni amali yako. Napenda usikize hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukiwa tunasafiri kuelekea mbele mbele. Hadithi alladhi rawahu al-Imam Muslim min hadithi as-sahabi al-jalil Bara'atu ibn Azib radhiallahu ta'ala anhu, anasema huyu sahaba, kharajna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulitoka siku nyingine na Mtume sallallahu alaihi wasallam ila janazati rajulin min al-ansar, tukawa tunakwenda kushindikiza jeneza la mmoja katika watu wa Madina, sahaba wa Madina. Tulipoenda kule sasa kuzika, sema fantahaina ila al-qabr, tukafika pale makaburini. Walamma yulhad, sasa alipochukuliwa yule sahaba alifariki akatiwa pale katika kaburi, alipofunikwa tu mchanga, asema fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akakaa chini kitako kwenye lile kaburi. Fajalasna haula, sahaba sema na sisi tukakaa na Mtume tukawa tunamzunguka Mtume. Kaanna ala ruusina tayr, utadhania juu ya vichwa vyetu kama kwamba kuna ndege ametua, tunamvizia hivi, tunataka kumshika. Kimya. Wa fi yadihi udun yanqutu bihi fil ardh, na Mtume akawa ameshika fimbo anagota gota katika ardhi. Thumma rafaa rasa, baada ya kugota kisha akainua kichwa chake Mtume. Faqala, akasema kuambia masahaba, ista'idhu billahi min adhabi alqabr, wenzangu, sahaba wangu, jikingeni na Mwenyezi Mungu mara kwa mara kuhusiana na adhabu ya kaburi. Mtume akasema haya marratayn au thalatha, ista'idhu billahi min adhabi alqabr. Kisha akawaambia masahaba, innal abda almu'min idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbali ila al-akhirah, mja mu'min wakati ikifika sasa anakata maisha yake ya dunia na kuelekea akhira, nazala alayhi malaikatu min as-samaa, waliwafa anashukiwa na malaika wanatoka mbinguni, malaika wanatoka bidul wujuh, nyuso zao nyeupe kabisa. Mja mu'min, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, nyuso zao nyeupe, wakaanna wujuhahum ash-shams, na nyuso zao vile vile utadhania ni jua linawaka. Yajlisuna, hawa malaika wanakuja wanakaa karibu ya ule mtu au kwa yule mtu, maddul basar, upeo wa kuona macho yake. Katika riwaya imekuja malaika 500 wanashuka, wanasubiri. Wanasubiri nini? Hadithi yasema thumma yajiu malakul maut. Kabla ya hapo wakishuka mahum, huku wamebeba kafanu min akfani janna, wamebeba sanda miongoni mwa sanda za peponi. Wa hanutu min hanuti aljanna, na wamebeba mafuta mazuri katika miongoni mwa mafuta mazuri ya peponi. Wanakaa pale wanasubiri, hawawezi kufanya kitu, kuna mkubwa wao wanasubiri. Thumma yajiu malakul maut, kisha ndipo hapo sasa anaingia jamadari mwenyewe malakul maut. Akija malakul maut kwa mja muumini pale, haji kwa vishindo, anakuja na salamu, na malaika wote wale wanatoa salamu Wanambembeleza maneno mazuri, alla takhafu wala tahzanu, salamun alayki. Kisha malakul mauti anakaa, yajlisu inda rasi, anakaa kwenye kichwa cha yule mtu aliyetolewa roho. Anapokaa pale sasa, malakul mauti anaanza kusema maneno. Usifikiri malakul mauti ana kazi kubwa kutoa roho. Anasema ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi nzuri sana uliotulia, ikhruji, toka sasa hivi, ila rabbika, ila maghfirati min Allahi wa ridwan, toka uelekee kwenye msamaha wa Mola wako na radhi zake. Toka leo, toka leo. Basi fatakhruj, ile roho inatoka, fatasilu kama tasilu alma min fami siqaha, inatiririka, inatolewa polepole kama maji au matone ya maji yanavyotiririka kutoka kwenye mdomo. Ndio Allah akasema wanaziati gharqan wanashitati nashta, na hapa kwa malaika wenye kung'oa na kutoa kwa nguvu roho za makafiri, na hapa kwa malaika wanaotoa roho za waumini kwa polepole. Lakini pamoja na polepole huu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilipofika wakati wake, ilifika wakati akasema Allahumma hawwin alayya sakarati al-maut, Mwenyezi Mungu nifanyie wepesi. Huu ndio upolepole, ndio Mtume mpaka alisema Allahumma hawwin alayya sakarati. Lau wewe na mimi ukakaa ukafikiria haya maneno ya Mtume Muhammad, anasema maneno haya, ukafikiria siku yako na yangu ikifika, tungemuomba Allah turehemu sana. Sasa malakul mauti akifika pale anaiambia roho maneno haya, roho inatoka kwa wepesi kabisa. Ikitoka tu anaikamata, haiachi hata tarfat alain, anaitia roho ile katika ile sanda na yale mafuta mazuri. Akishatiwa pale, roho ile inaanza kutoa harufu nzuri sana duniani. Katika ardhi nzima kunaenea harufu nzuri. Kisha sasa wale malaika wanaichukua sasa, wanajiandaa kuruka nayo na kupaa nayo mbinguni. Sasa fala yamurru, hawapiti malaika wale ala malain, kwa pote lolote la malaika, isipokuwa malaika wanaulizana, ma hadha ruhu tayyib, hii roho nzuri ya nani? Wakiuliza wanajua, wanajua hii ni roho ya fulani na fulani, unatajwa mpaka lile jina lako ambalo kwamba ulikuwa ukiitwa duniani. Wana malaika wanawaambia malaika, huyu ni Ali Hussein Muhammad, humjui nini? Roho ile sasa inaandaliwa, malaika wale wanapaa nayo, wanaruka nayo mbinguni. Wanapokuwa wanaruka nayo mbinguni, wakifika katika uwingu wa kwanza, wanabisha pale ifunguliwe milango. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa amri, mbingu zifunguke. Kafiri hazifunguliwi. Mbingu ikifunguliwa wa kwanza, malaika wote wako pale wanaisindikiza na kuikongoea roho ile, inapelekwa wingu wa pili, namna hiyo mpaka wingu wa saba. Ikifika katika wingu wa saba, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa amri, anasema uktubu kitaba abdi fi illiyin, mwandikeni mja wangu huyu katika faili, daftari la waja wema. Wa aiduhu ila al-ardh, mkimaliza kuisaini hapa roho yake sasa irejesheni huko katika ardhi. Sisi tuko kule kikoani, yule maiti tumemtia kaburini pale, roho yake ishafika huko, sijui kwa dakika ngapi, kwa milisekondi ngapi, Allah subhanahu wa ta'ala anairejesha pale sasa kaburini. Malaika sasa wanapewa, wanaambiwa rudisheni tena, roho ile inaregeshwa. Ikiregeshwa wanakuja malaika wawili pale, wanamkalisha kitako yule bwana kwa ajili, kisha wanaanza kumuuliza Munkar na Nakir, man rabbuka, eleza mola wako nani? Anasema kwa vile mu'min, rabbi Allah. Kisha mwambia ma dinuka, anasema dini alislam. Kisha wanamuuliza madha taqulu fi hadha ar-rajuli alladhi bu'itha fikum, unasemaje kuhusiana na ule mtu aliyotumwa kwenu? Atasema huwa rasulullah, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Watamwambia wama ilmuka, ulijuaje wewe? Atasema qara'tu alqur'ana fa amantu bihi wa saddaqtu, nilisoma Qur'ani nikaamini na nikamwamini vile vile. Pale pale fanada munadi, yuko kwenye kaburi, Na sisi sote tumesimama pale, labda mara kunatoka tangazo, kunasikika sauti, anaambiwa yule maiti, sadaqa abdi, mja wangu amesema kweli. Sadaqa abdi, mja wangu amesema kweli. Faafrishuhu min aljanna wa albisuhu min aljanna. Haya sasa, fanyeni kazi ya kumtandikia pepo ili kaburi lisiwe kaburi tena. Sasa hapa pageuzwe sasa pawe peponi hapa, mtandikieni magodoro ya peponi, matandiko ya peponi, mvisheni nguo za peponi. Waftahu lahu baban min aljanna, waftahu lahu baban min aljanna, mfungulie mlango katika milango ya peponi. Uko pale kabrini, fayatihi, pale pale anasikia raha za peponi zinamuingilia na mazuri yamuingilia. Anapokuwa katika hali hii, na hapa ndipo mahali ninapopatafuta kwenda kote kunatafuta. Sasa anapokuwa katika hali hii, fayufsakh lahu fi qabrihi madda albasar, kaburi linapanuliwa upeo wa kuona macho yake. Alafu sasa fayatihi rajul, mara ghafla namuona mtu anamuingilia pale, hasanul wajh, akimtizama uso wake unang'ara vizuri sana, hasanu thiyab, amevaa nguo nzuri sana, tibu rih, ananukia vizuri sana. Alafu anamwambia hadha, kwanza anamwambia abshir, yule mtu anamwambia yule maiti, abshir billadhi yasuru, hongera, furahia leo kuna mambo yatakufurahisha sana hapa. Abshir billadhi yasuru, hongera, furahia, hadha yaumuka alladhi kunta tuad, hii ndiyo siku yako iliyokuwa ukiahidiwa duniani kwamba itakufikia, ndiyo siku yako hii. Atakapomwambia maneno hayo yule mtu, yeye anadhania ni mtu, yule maiti anadhania ni mtu yule. Mara namuuliza, manani wewe nani? Lakini manani wewe nani? Lakini fawajhuka wajhu alladhi yajiu bikhair, mimi nikikuona naona kama wewe ni mtu ambaye unakuja na khairi nyingi sana. Sikizeni huyu mtu atamjibu nini maiti pale? Atamwambia ana amaluka saleh, mimi ni zile amali zako njema ulizokuwa ukizifanya duniani. Ana amaluka saleh, mimi ndio amali zako njema ulizokuwa ukizifanya duniani. Yule maiti atakaposikia yale atasema ya rabbi aqim saa, ya rabbi aqim saa, e Mwenyezi Mungu, kama mambo ni haya, simamisha kiama vizuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udhu ilaykum maratan ukhra ya ikhwani. Poleni, nilikuwa nimepanga dakika kama 10 tu nizichukue nimalizie hotuba yangu, lakini wakati umenichenga sana. Nitaomba dakika zenu 5 ili nifikishe hii message muhimu tu, muwe radhi. Wewe niambie mzee wangu, kijana wangu na ndugu yangu, ikiwa mfano umepata simu kwamba kuna mgeni muhimu sana, best friend wako anakuja na atakujia tarehe fulani mwezi fulani, niambie utakuwaje? Bila shaka utaanza maandalizi makubwa sana. Nyumba utakuwa unakaa unaangalia, hapa kuna stahiki rangi, mgeni akija aone nyumba inang'ara, hapa kuna stahiki haya makochi niyabadilishe, hapa kuna stahiki nini, na kila akikaribia utakuwa wewe siku zote uko mbioni unatengeza nyumba yako mpaka unapanga ruti, akija mgeni wangu nitamtembesha wapi, nimpeleke hoteli gani, nimpeleke mandhari gani, nimpe nini. Utakuwa bila shaka unapanga makubwa sana. Je, huyo ni mgeni ambaye kisha ataondoka na pengine hatukufaa kwa lolote, labda dua Je, mgeni ambaye ataingia na wewe kaburini, yatakikana wakati tunapopata habari tumwandae vipi? Sote tunajua kwamba tumeshapata simu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kaifa nastakbilu hadha shahr, vipi tutauandaa sisi mwezi kama huu? Nitataja tu maneno au mambo sita kwa sababu ya wakati. Vipi tutajiandaa sisi na Ramadhani? Kwanza kabisa ndugu zangu, kujiandaa na Ramadhani ni kujiandaa bitauba wal farah. Tutubu. Huko nyuma tumeyafanya, hapa tulipofika, ili Allah apate kutupa taufiki ya kuweza kukubaliwa amali zetu na kusimama inavyotakiwa katika mwezi huu. Ukikaa na dhambi nyingi mpaka Ramadhani na kuingia, uweza kukosa taufiki ya kufanya amali. Kwa Ramadhani imeingia mpaka ikatoka, na pengine usipate msamaha. Kwa Mtume katika ile hadithi akasema, raghima anfun man adkhala alayhi Ramadhan hatta insalakha lam yughfar lahu, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwamba amehangamia na kupita patupu mtu Ramadhani ikiingia mpaka itoke, alafu asipate msamaha. Kwa hivyo lazima tukae chini tumwambie, ya Rabbi tubna ila Allah, tumetubu ya Rabbi. Pili, addua, tuombe. Hakuna mwenye dhamana ambaye ana hakika kwamba ataifikia. Leo tu mimi ninapata simu, rafiki yangu kipenzi ameondoka duniani. Kwa hiyo yeye vile vile alikuwa labda anamhesabu kama mimi na wewe kwamba atakuwako Ramadhani. Kwa hivyo hakuna mwenye dhamana. Na salafu ilipokuwa ukifika katika mwezi kama huu Shaaban, wengine walikuwa miezi sita kabla walikuwa wakisema Allahumma kama ballighna Ramadhan, ballighna Shaaban wa ballighna Ramadhan, ya Rabbi, kama ulivyotufikisha katika mwezi wa Shaaban, tupe taufiki ya kuweza kufika mwezi wa Ramadhan, kisha utusaidie fa'inna ala ibadati, utusaidie kukuabudu ya Rabbi, kisha ututakabalie kwa yale tutakayoyafanya. Kwa hivyo jambo la pili, omba sana, maana ni bahati na ni fursa adhim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuweka hai ukaiona au ukauona, na namuomba Mwenyezi Mungu atuweke hai tuuone mwezi mtukufu wa Ramadhani shahran adida insha Allah. Ndugu zangu, jambo la nne la kujiandaa na mwezi huu wa Ramadhani ni tathhirul qulub min ash-shahna wal baghdha. Tujaribu tusafishe nyoyo chuki, tusafishe ugomvi tulionao. Usione ajabu, na mimi najua huko nilikotoka kuna Waislamu au kuna watu wameteta mpaka na wazazi wao na wamekuwa hawaongeleshani, na kesho kutwa au baada ya siku 15 6 wataingia kwenye Ramadhani na wote wanafunga. Niambie, ikiwa kila Alhamisi na Jumatatu watu wanapewa msamaha free, isipokuwa watu aina mbili, malaika wanaambiwa zuieni kalamu, msiwafutie madhambi yao hao. Unawajua watu gani? Mtu wa kwanza ni mushrik, na wa pili alladhi bainahu wa baina akhihi shahna, yule ambaye na mwenzake wana ugomvi, wanateta. Mambo haya yamo sana katika majumba yetu, na tunaweza kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani, bado tuna chuki, bado hatujapatana, kuna hatari. Kwa hiyo kuanzia sasa tusafishe mandhari, mazingira, turekebishe kama hii. Na katika nisfi Shaaban, kama sikosei, labda ni kesho usiku huu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza hii hadithi ya Abu Dharr radhiallahu ta'ala anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yattali'u Allahu ila jamii khalqihi lailatan nisfi min Shaaban, Allah anawatizama kwa karibu viumbe vyake wote usiku wa nusu Shaaban. Fayaghfiru li jamii khalqihi, anawasamehe waja wake wote, illa mushrikin au jahilin, isipokuwa mushrik au yule mwenye ugomvi na uadui na wenzake, hawa hawapati msamaha. Muhimu kujiandaa na hili. Lingine ndugu zangu, muhimu tujiandae na kuwafikiria mapema wenzetu ambao hawakubahatika, walikuwa na hali ngumu. Kila mmoja afikirie namna gani ataweza mkono wake kumsaidia maskini, fakiri, jirani na kadhalika. Uwe na barnamij, timetable yako maalum, ikiwezekana pia unajipangia siku zako utazipitisha vipi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.
Hivi ndugu zangu, kwa haraka haraka na kwa ufupi ufupi, ndivyo namna ambao tunavyotakiwa ndugu zangu tujiandae katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Mwenyezi Mungu kwa haya atujalie ni wenye kuyasikia na kuyafuata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda أربعة الخلفاء الراشدين وكافة صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء أعداءك الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله تعالى أكبر. وأقيموا الصلاة.